Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema: kwa nini dua zetu hazijibiwi? Kila kuchao tunakuwa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati tunakuwa na matatizo tunakuwa ni wenye kurejea na kuomba kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatuoni matunda, hatuoni mafanikio, hatuoni majibu ya zile dua tulizoziomba. Basi ni kwa nini? Ayuha almuslim, i'lam anna ad-du'a huwa al-ibada kama thabata 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadith an-Nu'man ibn Bashir. Enyi Waislamu, kwanza tunachopaswa kuelewa, tunachopaswa kujua, dua ni ibada. Awalan, dua ni kitu ambacho ni ibada, miongoni mwa ibada kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosimuliwa na Nu'man ibn Bashir, ni hadithi inayopatikana katika Sunan ya Abu Daud kwa hadithi nambari 1479. Katika Tirmidhi inapatikana hadithi nambari 3244, na katika Sunan ya Ibn Majah hadithi nambari 3873. Ni hadithi ambayo imesahihishwa na al-Imam al-Albani katika Sahihul Jami'. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, hakika ya dua ni ibada. Naam, awalan dua ni ibada kama vile unavyofanya zile ibada zingine, hata dua basi ni miongoni mwa zile ibada ya kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuthbitu lana dhalika fi kitabihi al-aziz, bal huwa amrun min Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia hilo, anatuwekea wazi hilo, pamoja na kuwa Mtume anatuambia ni ibada, basi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pia inatuambia dua ni katika ibada. Bal sio tu ibada, ni amri miongoni mwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qala rabbukum, amesema Mola wenu, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitakuwa ni mwenye kuwakubalia ibada yenu, ama nitakuwa ni mwenye kuwakubalia ile ombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia, inna Allaha au waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema niombeni nami nitawakubalia, lakini ili tujue ni ibada, mbele ya aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao watakwenda kutakabbar kutokana na dua yangu, ibadati. Allah anasema, hakusema innal ladhina yastakbiruna an duai, bali Allah katika aya hii akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati dhalilun dhalun ala anna ad-du'a min al-ibada. Ni dalili basi katika Qur'ani inayotuonyesha ya kwamba dua ni katika ibada. Naam ikhwani, kila aya في القرآن التي تحتوي على سؤال موجها إلى النبي صلى الله عليه وسلم جاء الرد عليها لتعاليم النبي. Katika Qur'ani sura 114 aya zaidi ya 6000 ambayo inapatikana katika Qur'ani iliyokuwa na herufi mingi sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala Kila anapoulizwa swali na masahaba, Allah alikuwa akielekeza majibu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akielekeza jawabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayasalunaka anil mahid, watakwenda kukuuliza kutokana na haidhi. Qul huwa adhan, waambie, Allah akasema waambie ewe Muhammad ya kwamba mwanamke anapokuwa na haidhi basi hiyo ni maudhio na ina madhara, msiwe ni wenye kukaribia. Allah akatumia neno qul, waambie ewe Muhammad. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wayasalunaka anir ruh, watakuja kukuuliza kutokana na ruh. Qul, waambie ewe Muhammad. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema wayasalunaka anis saa, watakuuliza kutokana na kiyama. Qul, waambie ewe Muhammad, illa hadhihi alaya, isipokuwa katika aya hii moja katika Qur'ani nzima. Allah hakutaka kati yake na kati ya waja wake awepo na mtu yoyote. Allah anatoa majibu moja kwa moja. Ni wakati gani? Ni pale masahaba walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, arabbuna qaribun nunaji am ba'idun nunadi? Masahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, ewe Rasulullah, hivi Mola wetu yuko karibu tumnongoneze au Mola wetu yuko mbali tumpigie kalele, ama tuwe ni wenye kumwomba kwa sauti? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu jawabu ambaye hakupita jina la mtume kati yake, hajina majibu ambayo hakuambiwa mtume atuambie. Mola akajibu waja wake moja kwa moja katika aya hii ya ibada. Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Hakusema qul fa inni qaribun, bali Allah akasema fa inni qaribun, watakapokuuliza waja wako waja wangu kuhusiana na mimi, basi mimi niko karibu. Allah anasema ujibu da'wata da'i, nitakubalia ombi atakaloliomba yule atakayemuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika aya hii Allah anawasiliana na sisi moja kwa moja, na wala hakumwambia mtume atuambie, Allah katuelezea moja kwa moja. Hii ni kutuonyesha ya kwamba hii ni ibada ambaye ni kubwa kabisa, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutubainishia hilo moja kwa moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma ala al-ardi muslimun yad'u Allah ta'ala bid'awatin illa ataahu Allahu iyyaha aw sarafa anhu min as-su'i mithlaha ma lam yada' biithmin aw qati'ati rahimin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ala al-ardi muslimun, hakuwa muislamu juu ya ardhi yule ambaye yad'u Allah ta'ala bid'awatin, akaomba ombi kwa Mola wake, akawa ni mwenye kuomba ombi kwa Mola wake, illa atahu Allahu iyaha, basi hakuwa ikuwa mja akiomba Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa lile ombi aliloliomba, lile dua alilolifanya, Mola atamjibia moja kwa moja. Au sarafa anhu min su'in mithlaha, iwapo atakuwa ni mwenye kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwepushe na jambo baya, basi moja kwa moja Mola atamwepusha na jambo hilo baya, ma lam yada bi ithmin, maadamu hakuomba katika madhambi. Hukuomba katika madhambi, hukuomba Mola akamwangamize fulani akaondoe mbele ya uso wako, hukumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamdhuru ndugu mwenzako, basi isipokuwa da'wa kama hiyo tu ndiyo Mola hawezi kuwa ni mwenye kukubali. Kama ingekuwa Allah anapokea dua kama hizo, basi leo wengine hatungekuwa katika ulimwengu huu. Naam, kama hukuomba dhambi au qati'ati rahimin Ama kuharibu ukoo, basi Allah subhanahu wa ta'ala, mbali na dua yoyote iliyokuwa mbaya, yote mengine Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kupokea na mwenye kumkubalia mja wake. Lakini suali kwa hapo, limadha da'watuna la tustajab? Kwa nini basi dua zetu hazipokelewi? Ikiwa ni ahadi Allah akachukua ya kwamba dua zetu zitakuwa ni zenye kupokelewa. Katika hadithi nyingine asema Allah subhanahu wa ta'ala, anaponyanyua mja wangu mkono wake, Allah anasema anastahi kuirudisha mkono yake patupu. Basi kwa nini dua yetu haikuwi ni yenye kujibiwa? Ikhwani, ili tupatapo kukubaliwa dua yetu, wanavioni wa fiqhi na wanavioni wengi wamekeweka katika vitabu vyao zile masharti ambazo tunapokuwa ni mwenye kuzingatia tutakuwa ni wenye kukubaliwa dua zetu moja kwa moja. Lakini sasa tujitazame, hii ni sababu kuu ambazo haziwi dua zetu ni zenye kupokelewa. Ama sharti ya kwanza ili ukubaliwe dua yako, al-ikhlasu lillahi fi dua, ufanye ikhlas kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuomba dua yako. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwe ni mwenye kunyanyua mikono yako kisha unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa karama ya sharifu fulani, kwa karama ya mkubwa fulani, kwa karama ya mizimu fulani. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhlasan. Hili tunabainishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fad'u Allah, muombeni Mola wenu, mukhlisina lahu ad-din, hali ya kuwa mumemtakasia Mola Subhanahu wa Ta'ala dini yake. Katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay fakhlisu lillahi wahdahu al-ibadata wad-du'ai wa khalifu al-mushrikina fi maslakihim wa madhhabihim. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii aya ina maana ya kwamba tuwe ni mwenye kufanya ikhlas ama ni mwenye kutakasa katika kuomba ama katika ibada ama katika dua ambayo tunaomba. Allah anatuambia wa khaliful mushrikina fi masalikihim wa madhahibihim, basi tofautieneni na washirikina katika masaliki yao na katika tabia zao. Sharti kubwa kwanza kabisa, sharti ya kwanza, omba dua yako kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasi na kumshirikisha na chochote. Jambo la pili ama sharti ya pili ya kukubaliwa kwa dua yetu, admul istijal. Hii ni kukua haraka, kuwa na pupa katika dua. Unakuwa ni mwenye kuwa na pupa katika dua yako. Umemwomba Mwenyezi Mungu kisha hapo kwa hapo umeshakata tamaa, huku ukisema nilishaomba sana na dua zangu haziwi ni zenye kupokelewa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba lianna alistijala muhbitun bidduai kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika kuwa na pupa katika dua inakuwa ni miongoni mwa sababu ya dua yetu kutokukubaliwa, na inakuwa ni yenye kufanya batil ile dua uliloliomba, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Sahihul Bukhari hadithi nambari 6340, katika Sahihul Muslim hadithi nambari 2735, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil yaqulu da'awtu falam yustajab li. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yustajabu li ahadikum, atakuwa ni mwenye kukubaliwa dua yake mmoja wenu, ma lam yastajil, kama hakuwa ni mwenye kuwa na haraka, iwapo hakuwa na pupa katika ile dua yake, basi atakuwa ni mwenye kukubaliwa. Masahaba wakamuuliza, ni vipi ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni pale anaposema da'autu falam yustajab li, akasema nimeomba na mimi sikuwa nimekubaliwa. Anakata tamaa, Anakuwa na pupa na haraka ya kutokujibiwa dua yake, kutaka kujibiwa dua yake, basi hii nitakuwa ni miongoni mwa sababu ambazo zitakuwa ni zenye kupelekea ama kuvunja kwa sharti hii, kukosa kwa sharti hii ya pili itakuwa ni miongoni mwa sababu ya kutokupokelewa na kutokukubaliwa dua yetu. Ama sharti ya tatu, ad-du'a bil khair. Omba dua, unachoomba iwe ni kitu ambacho ni cha khairi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu yustajabu lil'abdi au yustajabu lil'abdi ma lam yada' biithmin au qati'ati rahim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yazalu yustajab, haitokuwa ni yenye kosa kujibiwa katika mja anapoomba dua, au mja hatokosa kukubaliwa dua yake maadamu hakuwa ni mwenye kuomba jambo la shari. Unaomba dua Allah akamwangamize ndugu yako, unamuomba dua Allah akamfilisi mtu fulani, basi dua kama hiyo hatokuwa ni mwenye kupokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya tatu ni ad-du'a bil khair, omba jambo ambalo ni la khairi. Ama sharti ya nne, hudhurul qalbi hala ad-du'a, hudhurisha nafsi yako katika hali ya dua. Nafsi kalbi yako ikuwe hadhir, sio wewe umekaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa na haja chungu nzima, lakini kichwa yako upande moja unawaza mifugo, kichwa yako upande mwingine unawaza benki yako ina mabaki mangapi ama ina salio ngapi, akili nyingine umepeleka kwa wake zako na watoto wako, alafu unatarajia dua yako iwe ni yenye kujibiwa. Hili limethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na At-Tirmidhi, hadithi nambari 3479, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu ad-du'a anna Allah la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lahin. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah, muombeni Mola wenu, wa antum muqinuna bil ijaba, mukiwa na imani, mukiwa na yaqini ya kwamba dua zenu zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Unaomba Mwenyezi Mungu lakini unashaka na hata hii dua yangu haitokuwa ni yenye kupokelewa. Naam, asema Mtume, ombeni Mola wenu hali ya kuwa muna yakini ya kwamba munaamini, munaitakidi ya kwamba dua yangu itakuwa ni yenye kupokelewa. Akaendelea kusema Mtume, wa'lamu, fahamuni ya kwamba anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yastajibu adua, la yastajibu dua, hatakuwa ni mwenye kukubali dua, min qalbin ghafilin lahin, kwa kalbi ambayo imekuwa ni yenye kujisahau. Mawazo upande mmoja iko katika dua na upande mwingine mawazo yako inakuwa ni wenye kuwaza dunia yako na mambo mengine. Kwa hivyo unapoomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sharti ya nne ni kwamba hudhurul qalbi hala dua, pale unapoomba basi hudhurisha kalbi yako, yakini yako iwe mbele ya Mwenyezi Mungu, nyoyo yako ifikiri ile dua peke yake, basi takasa dua yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ama sharti la tano, kuwa makini nasikiza vizuri sharti hili la tano. Ama itabatul ma'kal, sharti ya tano ya kukubaliwa dua yetu, itabatul ma'kal, basi tengeneza vyakula vyako, kula vya halali. Wa hadhihi wallahi hiya akbarul hawajiz allati ajazat da'watuna anil ijaba. Wallahi hii sharti ya tano ndiyo kizuizi ambayo limekuwa kizingiti kikubwa ambalo linakuwa ni yenye kuzuia, ni lenye kususia tutokukubaliwa katika dua yetu. Ni sharti ipi? Itabatul ma'kal, tengeneza chakula yako, kula chakula ambacho ni cha halali. Suila ahadul Ahadul ulama, mal farqu bainana wa baina as-sahaba, aliulizwa mmoja katika wanavyoni wakubwa kabisa, akaulizwa ni ipi tofauti iliyopo kati yetu na kati ya masahaba wa Rasul sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamtima Jibril alayhi salam, anapasua anga, anakuja kumpatia salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpatia mwanamke miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jibril anapasua anga kuleta tu salamu kwa Khadija radhiyallahu anha. Mal farqu bainana wa baina as-sahaba, ni ipi tofauti kati yetu na kati ya masahaba? Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika ya Mola subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhina bay'u tahta ash-shajara, wale ambaye walikuwa na baya ama walichukua ahadi na wewe katika chini ya ule mti. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa radhi na wao. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia Abu Bakar, Allah anasema radiyallahu anhu wa radu an, Allah ameridhia kile matendo aliko kilichokuwa amekitenda, basi naye pia atakuja kuridhishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Anaulizwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni watu kama hao, ni wanadamu kama sisi, wana hisia kama sisi, wana matamanio kama sisi, wanakula tunavyokula, wanatafuta tunavyotafuta, wana watoto, wana mali, lakini ni kipi ambacho wamekuwa ni wenye kutupita nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwa, kama tulivyotangulia katika khutba yetu ya kwanza, mmoja katika ulama alikujiwa akaulizwa masahaba, tofauti yetu na masahaba, tofauti iliyopo kati yetu na masahaba ilikuwa ni gani? Ni kipi ambacho kinatutofautisha sisi na masahaba? Masahaba wengine wanabashiriwa janna. Katika kikao kimoja kama hiki, Mtume akabashiria masahaba 10 wataingia katika pepo ya Allah. Wanatembea juu ya ardhi hali ya kuwa wanahesabiwa watakuwa peponi. Mtume anaenda Isra wal Mi'raj, anasikia mwendo wa miongoni mwa masahaba ndani ya janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyu akaulizwa, sasa ni ipi tofauti iliyopo kati yetu na kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mwanachuoni huyo asema alfarqu bainana wa bainahum shibra, akasema kati yetu na kati ya masahaba ni hatua moja peke yake. Shibr ni hatua ya kiasi hiki. Asema ya kwamba tofauti yetu na tofauti ya masahaba ni shibr. Akaambiwa basi tubainishie, ndipo akachukua dole gumba akaweka hapo, faqala, akasema hum kanu ya'maluna lihuna kanu yamlauna huna imanan wa ikhlasan wa yaqinan wa qur'anan. Asema ya kwamba wao walikuwa wakifanya matendo yao kwa hapa, yani matendo yao ilikuwa inatoka moyoni, walikuwa wanajaza vifua vyao al-iman, walikuwa wanajaza imani, wa ikhlasan, walikuwa wakijaza vifua vyao ikhlas, wa yaqinan, walikuwa wakijaza vifua vyao yaqin, wa qur'anan, walikuwa wakijaza vifua vyao Qur'an. Wa nahnu namla'u huna, asema na sisi tunajaza hapa. Ikhwani, hii ndio kizuizi kikubwa. Hatutaki kujua riziki tuliyokula imetokana na nini na imetoka wapi. Tunakuwa ni wenye kuishi juu ya haram, tunakula vyakula ambavyo vimetokana na haram. Hatutaki tukiletewa, hatutaki kujua na wala hatuhitaji mchumaji aliyechuma mali hilo amechuma kupitia kiwango gani ama kupitia hali gani na amechuma kwa njia gani. Hatutaki kujua, tunakuwa ni wenye kukula.
Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakijaza vifua vyao yaqin, wakijaza vifua vyao iman, wakijaza vifua vyao ikhlas, wakijaza vifua vyao Qur'an, na sisi tunakuwa ni wenye kujaza matumbo yetu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 1954, an hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yati ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u ma akhadha minhu min al-halali am min al-haram. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapokaribia kiyama, inapofika huko mwisho mwisho katika zama, itafika wakati la yati ala nnasi zamanun la yubali almar'u, hakuwi ni mwenye kujali mja, ma akhadha minhu, kile alichokikula, amina alhalali amina alharami, haangalii hiki alichokikula, je ni katika halali au ni katika haramu. Ni hadithi ambayo inapokewa Mardawia, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu asema ya kwamba nilisoma aya hii, qala, anasema talaitu hadhihi alaya. Ibn Abbas anasema nilisoma aya hii kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ipi aya hiyo? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliamini, kulu, kuleni, mimma fil ardi, yale yaliyopo juu ya ardhi, halalan, kile ambacho ni cha halali, tayyiban, na mkule kile ambacho ni kizuri. Asema niliposoma aya hii, faqala ya Saad, asema Mtume akasema, ewe Saad, atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wa. Asema Mtume akamwambia Ibn Abbas, ewe Abbas, at'im ta'amaka. Alimwambia Ibn Abbas, atib mat'amaka, basi tengeneza kile unachokikula, weka sawa kile unachokikula, iwe ni ya halali. Hakikisha kile unachokikula iwe ni kitu ambacho ni cha halali. Takun mustajaba dua, utakuwa ni mwenye kukubaliwa dua yako. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, Mtume anasema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake. Faqala, Mtume akasema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, inna ar-rajula la yaqdhifu luqmata al-harami fi jawfihi fama yataqabbalu minhu 40 yawman wa ayyuma 'abdun nabata lahmuhu min as-sa'd war-riba fan-naru awla bihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, hakika ya mtu atakuwa ni mwenye kukula tonge katika haramu. Hakusema vyakula vingi, tonge moja tu katika haramu akaweka kinywani mwake, akawa ni mwenye kukula na ikaingia katika mwili wake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fama yataqabbalu minhu 40 yawman, fama yutaqabbalu minhu 40 yawman, basi hatakuwa ni mwenye kukubaliwa siku 40. Tonge moja umekula siku 40 inaweza kuwa ni sababu ya kutokukubaliwa dua yako. Vipi wale ambayo tunaishi kuyakula vitu ambavyo ni haramu? Ikhwa, katika hadithi inayopatikana katika Sahihul Muslim, hadithi nambari 1015, ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni msafi, Mola ni mwema na hakikubali, haipokei isipokuwa kitu ambacho ni chema. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kile ambacho aliwaamrisha mitume. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minun 51 aya, ya ayyuhar rusul kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Allah akazungumza na mitume Akawaambia, ya ayuha rusul, enyi mtume, kulu min at-tayyibati, kuleni kile ambacho ni cha halali, wa'malu saliha, na mtende yale ambayo ni mema. Waqala ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akauzungumza na waumini katika aya Suratul Baqara 172, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha, enyi mlioamini kuleni kile ambacho ni cha halali na muwe ni mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Ikhwa, hakuachia hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtaja mtu mmoja, thumma dhakara rajulun yutilu safar, akamtaja mtu mmoja ambaye safari yake imekuwa ni mrefu. Asghatha aghbara as'atha, amekuwa kichwa yake au nywele yake haikuchanwa, imechakaa. Ash'atha aghbara, amekuwa na vumbi katika mwili wake, inaonekana dalili ya mtu ambaye yuko katika safari. Kisha huyu mtu ambaye ana kila sababu ya kukubaliwa dua yake, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakuwa katika safari dua yake itakuwa ni mustajab. Lakini huyu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na kila sababu ya kukubaliwa na kupokelewa kwa dua yake. Asema akawa amekaa akanyanyua mikono yake, yamuddu yadaihi ila samai, atakuwa ni mwenye kunyanyua mikono yake mbinguni akisema ya Rabbi ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Atakuwa ni mwenye hawezi kukubaliwa. Lakini wa maa dhalik, Mtume anasema wa mat'amuhu haram, alichokikula ni haram, wa malbasuhu haram, kile alichokivaa kimetokana na haram, wa ghudhiya bil haram, kibaya zaidi amelelewa kwa kitu cha haram. Fa anna yustajabu la, ni vipi atakubaliwa dua yake? Umekula haramu, ukalelewa kwa haramu, ulichokivaa ni haramu. Hata ukiwa uko namna gani, ukiwa na ucha Mungu kiasi gani, hakuna dua itakayokuwa ni yenye kupokelewa katika tumbo au kinywa iliyokuwa au koromeo iliyokuwa ni yenye kupitisha kitu ambacho ni cha haramu. Huenda hizi ni miongoni mwa sababu, huenda hii ni sababu kubwa ambazo zilifanya dua yetu isiwe ni yenye kukubaliwa. Ikhwa, ili tukubaliwe dua yetu, basi tuwe ni wenye kukula kilicho ambacho ni cha halali. Amma sharti ya saba, iltizamu bi awamirillahi ta'ala, tujilazimishe kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala ili tupatapo kukubaliwa dua yetu. Amrisha ama fanya kile ambacho alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, epuka au katazika na kile ambacho ameikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sharti ya nane ambayo ni ya mwisho, taqwallahi, kuwe na ucha Mungu katika nyoyo yako. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kwa wale ambao ni wacha Mungu. Iwapo tutazingatia masharti hayo nane, tukapatikana masharti hayo nane katika maisha yetu, basi dua zetu zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Kukosa kuitimiza hayo masharti ndiyo kizingiti ambacho kimekuwa ni yenye kuzuia dua yetu tuko kutokukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu hilo, na ufatishe adhabu za dua. Iko miongoni mwa adhabu za dua ambaye ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ambalo ni katika adhabu ya dua, an tabdaa bihamdillahi wathanau alayhi wassalatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni uwe ni mwenye kufanya ama mwenye kuanza kwa himdi Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoomba dua anza alhamdulillah, kisha msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu ndiyo umkamuombe Mola subhanahu wa ta'ala. Anza kwa himdi Allah subhanahu wa ta'ala, sifia Mola subhanahu wa ta'ala, alafu ndio uende kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa inna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lamma sami'a rajulan yad'u duna thana'i ala Allah Wa hamida lahu wa duna an yusalli ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ajala hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona mtu anamuomba Mola subhanahu wa ta'ala pasi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala kumsifia Mola subhanahu wa ta'ala, wala kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipomuona Mtume akaomba dua bila ya kufanya hivyo, akamwambia huyu amekuwa ni mwenye kuwa na haraka katika dua yake. Alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika riwaya katika Sunanun Nisai, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia miongoni mwa mtu mwingine ama mtu mwingine tofauti na huyo akiwa ameswali akamaliza, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ud'u tujib tujib wasal wasal tu'ta wasal tu'ta tu'ta. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwona mtu ameswali amemaliza, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mtume akamwambia kama umeshamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukamsifia Mola na ukamsalia Mtume, basi omba dua yako itakuwa ni mwenye kukubaliwa. Elekeza haja zako kwa Mola wako, utakuwa ni mwenye kukubaliwa dua yako. Ikhwa, ni adabu za dua ambazo zinatakiwa tuzizingatie ili tupatapo kukubaliwa dua yetu. Ikhwa, ya pili, an ya'tarifa bidhanbin. Unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, taja maovu yako mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Taja zile maovu ulizokuwa unazifanya. Mwambie, ewe Mola, mimi ndiye yule mwovu kabisa unayenijua, niko mbele yako kukuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwa, inasemekana qama ahadu salihina min al-layl faqala ya rab astahi an as'alaka wa ana ana wa kaifa la as'aluka wa anta anta. Mmoja katika wema aliamka usiku wa manane akamwambia, ya Rab astahi an as'alaka, ninaona haya kukuomba, nina hizi aibu kukuomba, wa ana ana, wakati mimi ndiyo mimi, mimi ndiye yule mwovu, mimi ndiye yule msinzi, mimi ndiye yule asi, mimi ndiye yule mwizi, mimi ndiye yule dhalim, lakini leo ninaomba, ninaona haya, ninahisi aibu kukuomba ewe Allah. Lakini akamwambia ya Rab wa kaifa la as'aluka wa anta ant, ni vipi nitakosa kukuomba wakati wewe ndio wewe, wewe ndio arhamur rahimin, wewe ndio mwenye huruma ewe Allah, wewe ndiye uliokuwa ni mwenye kuwasamehe waja wako, wewe ndio mwingi wa msamaha, wewe ndiye uliyenyanyua mbingu na ardhi. Ni vipi bado nitakosa kukuomba wakati wewe ndio wewe? Omba Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa nini vijana tukishataka kutongoza, kwa nini tunakuwa ni wanyenyekevu lakini hatuwezi kuwa wanyenyekevu mbele ya Mola? Unadanganya uongo wazi wazi, eti nimeshindwa kukula, anapiga simu anasema nimeazimia leo mimi sitokula mpaka pale nitakaposikia sauti yako. Binti ya watu anatoa sauti ya kutoa nyoka pangoni, akidhania jamaa anakuwa ni mwenye kumwambia ukweli. Lakini ni vipi utakwenda kumwambia huyo binti unamuona katika gilasi ya maji, na ni jambo ambalo haliwezekani. Nikinywa maji mrembo, mimi nakukuta ndani yako. Leo ninatamani kukuona, mboni za macho yangu zinapepesa, zinataka kukuona mrembo, usikose kunifikia leo. Lakini ni vipi umekaa mbele ya mfalme wa mbingu na ardhi ambaye wajua kilichopo moyoni mwako? Ni vipi usijue kumsifia na usijue kunyenyekea mbele yake? Ikhwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, kwa kutaja maovu yako mbele yake. Mwambie ya Rabbi, mimi nimezini, ya Rabbi, mimi ni mwizi, ya Rabbi, mimi ni dhalim, lakini siwezi kosa huruma kutoka kwako na sitokosa kukuomba, kama yule mwema aliposema kaifa la as'aluka wa anta anta, ni vipi nitakosa kukuomba wakati wewe ndio wewe. Naam, ikhwa, tukimalizia, kumbuka Yunus alayhi salam Pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwadhibu kwa kumezwa na samaki. Yunus alayhi salam alikuwa amemezwa na samaki baada ya kuwa yeye amekasirika akaondoka kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala, kisa ni mrefu, alipoingia katika bahari akatupwa ndani ya bahari, alipokuwa ndani ya boti akatupwa ndani ya bahari, kama visa vilivyokuja ama vilivyotajwa na ulamai wa tafsir. Yunus alayhi salam akaelekea, alipomezwa na ile samaki, akiwa ndani ya tumbo ya samaki, kama ilivyokuja katika baadhi ya vitabu vya tafsir, inasemekana ya kwamba Yunus alikuwa anadhani ameshakufa katika tumbo ya samaki. Inasemekana ya kwamba akatikisa kidole yake atakagundua ya kwamba kumbe bado yungali yupo hai ndani ya tumbo ya samaki, ndani ya bahari chini kabisa. Yunus akawa ni mwenye kutafuta njia ni vipi atamsujudia Mola na amuombe ndani ya tumbo ya samaki. Aliponyanyua, aliposujudu, alipotaka kusujudu, akamwambia ya Rab, hakika yangu mimi hakuna mja ambaye amewahi patapo kukusujudia mahala kama hapa. Alisema neno Yunus alayhi salam, aliomba ombi, aliomba dua ambayo imetikisa mbingu na ardhi, malaika wakitafuta huyo mja aliyemtakasa Mola kiasi hiko, mja aliyemsufia Mola kiasi hiko yuko wapi? Anatafutwa kila mahali, lakini anayejua alipo ni mmoja tu, ni Allah alladhi rafa'a as-samaa bila amad, yule ambaye alinyanyua mbingu bila nguzo. Yunus alayhi salam, kama ilivyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala 87 ya aya katika suratul Anbiya, Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Yunus alayhi salam, Dhannun pale alipokuwa ni mwenye kuondoka kwa hasira, akidhani hatutokuwa ni mwenye kumpata na kumshika na kumwadhibu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanada fi dhulumati, akaomba katika giza, giza ndani ya bahari, giza ndani ya tumbo ya samaki, akamwambia la ilaha illa anta, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, ewe Allah, wewe umetakasika na maovu yote. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika yangu mimi nimekuwa ni mwenye kuwa dhalim. Ni dua ambayo inasemekana hakuna mja ambaye ataomba kwa kuitakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataomba kwa ikhlas, hatakuwa ni mwenye kukosa kukubaliwa. Ikhwa, tuzingatie hayo, ndiyo vizingiti ambavyo vinapelekea kutokukubaliwa kwa dua yetu. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thana bi malaikatihi qudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.